Yetu kuu ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameweka bayana kuwa uamuzi wa kufungua baadhi ya kaunti ili kudhibiti maambukizi ya korona nchini ni wazo la wataalamu. Yani uamuzi wa kufunga kaunti tano ambazo alizifunga majuzi si uamuzi wake, bali ni uamuzi wa wataalamu. Anasema kwamba ili yeye achukue hatua ya kuzifungua itategemea na mchango wa Kenya katika swala zima la kudhibiti COVID-19. Nuru Abdulaziz na taarifa hiyo.
Ndivyo hali ilivyo katika baadhi ya mikahawa humu jijini Nairobi. Meza zilizogeuzwa juu chini, chini juu ni ishara tu ya jinsi maisha ya wengi yalivyogeuka kwa mtindo huo ghafla. Hali hii imesababishwa na kuwepo kwa masharti mapya ya kudhibiti maambukizi ya korona nchini yaliyotangazwa hivi majuzi na Rais Uhuru Kenyatta. Kaunti tano za Nairobi, Machakos, Kajiado, Kiambu na Nakuru zimefungwa kutokana na idadi ya juu ya maambukizi ya korona. Wafanyabiashara wanalalamika wakidai kuwa hali hii inaangamiza biashara zao, wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kulegeza masharti hayo.
Business has gone down. We have quite a number of cancellations of guests from outside the country. We still have very few from the counties.
Kitu moja ambaye tafadhali tungeomba ni vile unge shauriana na wale ambao wanaendesha biashara ili kwa upande moja tuangamize corona na tupambane nayo, na upande mwingine tujaribu kuendelea na biashara.
The measures that we have imposed are not my measures. These are measures that have been brought to us by those who have the knowledge, the professionals, the doctors, the medical practitioners, the scientists. They went through and we had long, long sessions with them.
Akihutubia wanahabari katika ikulu ya Nairobi, Rais Kenyatta amesema amesikia kilio cha Wakenya, lakini ufunguo wa lockdown umo mikononi mwao.
And as to when these measures will be removed and we can go back to normal, which is our prayer every single day, depends on how we are able to flatten this curve.
Rais amesisitiza kuwa serikali yake haina mpango wa kutoa ruzuku ya aina yoyote kama ilivyoshuhudiwa wakati wa lockdown ya kwanza, akisema mazingira ni tofauti. Wakati huo huo, Uhuru ameweka wazi kuwa kweli kuna tatizo la mfumo wa usambazaji chanjo ulimwenguni, lakini serikali yake itajitahidi vilivyo kuhakikisha chanjo zinapatikana.
Encourage those, especially of that age bracket that is most vulnerable, is the elderly, who are most susceptible to death, to be vaccinated.
Nuru Abdulaziz, NTV.